Kumbuka akajikuta mpweke, tusingekuwepo Kumbuka angejikuta peke yake. Amna sijui kwa wewe unaweza kumshabikia mtu kama vile Dr. Kumbuka anamshabikia Konde Gang afu anakuposti Insta story, kamchukulia chawa. Kamchukulia kama Dr. Kumbuka ni chawa fulani hivi, kwa sababu angemchukulia kama na uzito, angejumuika na Dr. Kumbuka, angemposti kwenye page yake. Sijui unaelewa, akaona nimpost Dr. Kumbuka kwenye page kabisa moja kwa moja, ndachafua page yangu, page ya star. Bro, Diamond ana hizo, mwenye upendo wa kweli. Ana hizo.
Yoe bana majirani ni aje? Leo ni siku nyingine nzuri tunakutana kupitia Carrymastory. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, umetisha sana, na nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwa Instagram account yangu ya Nicky Tozi, umetisha sana. Sasa leo tumepata nafasi ya kukutana na Bwana Aristote, mzee wa vikao. Mji una mambo mengi unajua, na mji bila ya kukutana na watu kama hao huwezi kupata mastori, au sio? Sasa leo tumepata nafasi ya kukutana na Aristote, tutapiga mastori mengi kama ambavyo unamuona kuna kicheko fulani hivi huwa anakichekaga kile, huwa ananifurahishaga sana. Aristote, mambo ni aje brother?
Niambie.
Aristote.
Mbona mmenivamia alafu hamjanipa taarifa kama mnakuja kuniona, mnakuja tu ghafla ofisini kwa mtu? Nitakiwa mtoe taarifa bana.
Aristote bwana, ukipigiwa simu pokei ndugu yangu.
Mambo mengi, natafuta shilingi na familia kubwa, niambie.
Biashara inasemaje lakini?
Biashara haijakaa vizuri kama inavyotakiwa kukaa. Tunaona bado mipaka ya nchi zingine wamefunga. Wakishafungua nchi zingine mipaka mambo yatakaa fresh.
Hii ina maana kuwa wateja wengi wa Aristote wanatoka nje ya nchi.
No, sio hivyo, wanapofungua mipaka kwa sababu mimi mwenyewe mzigo nachukua China, Dubai, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo mipaka inapofungwa hivyo China pajakaa vizuri, pakikaa vizuri kila kitu kitanyooka.
Kuna watu huwa wanambeza Aristote kwa biashara ambayo anaifanya, kusuka watu na vitu kama hivyo. Jibu lako ni lipi kwao?
Upeo wao ni mfupi. Kwa sababu wanaponibezi kama kusuka watu na vitu kama hivyo, wabezi na Wamasai ndugu zangu. Kwa sababu kazi unayofanya na Wamasai wanayofanya ni kazi hii, kazi moja. Yes.
Anyways, hapa katikati au mwezi huu party zimekuwa nyingi sana na Aristote ni mmoja wa watu ambao wamekuwa invited kwenye party hiyo, kwenye party hizo, na moja ya party ambayo nataka nianze nayo ni party ya rafiki yako Dr. Kumbuka. Nataka kujua mwaliko ulikuwaje, ni ile mialiko ya Instagram au mwaliko wake kwako ulikuwaje?
Mwaliko ulikuwa vizuri, Dr. Kumbuka kanialika, nimeenda nimehudhuria. Hivyo nimekuta party ilikuwa kama party, tumefurahi, tumeenjoy kabisa vya kutosha tu. Hivyo ingawa hatukuwa watu wengi, alikuwa na watu wake wa karibu, kwa sababu unapokuwa labda na chochote, labda party yako yoyote au unawapa watu mwaliko, unawapa watu wako wa karibu, na wale ndio wanatakiwa kujumuika nao, afu mna enjoy maisha.
Sasa Aristote na Dr. Kumbuka nyinyi ni marafiki sana. Nimekuwa nikiona ule urafiki wenu, mna huyu akiposti hiki unaenda na comment na vitu kama hivyo, na wewe ni mtu ambaye ulishiriki kwenye birthday party yake, na kama ambavyo unamjua rafiki yako Dr. Kumbuka ni msemaji wa Konde Gang. Sasa nachotaka kujua, Konde Gang pale ndani walikuwepo siku ile?
Haki ya Mungu. Umeniulizaje?
Konde Gang au mwakilishi wao alikuwepo siku kwenye birthday party ya Dr. Kumbuka?
Yupi?
Konde Gang si wanajulikana?
Haki ya Mungu. Unanichekesha sana. Umenichekesha. Yaani hakuna kitu kilichopewa, yaani nilichopata surprise kama kwa hiyo style. Kwa sababu nimefika nimetegemea nitamkuta Konde Gang. Sijui unaelewa, kwa sababu Konde Gang Kumbuka anampigania sana Konde Gang. Anampigania sana. Kumbuka anatukanwa. Sijui unaelewa, watu wanambeza vibaya, wengine wanamtafakari vibaya, lakini sijamuona, mimi sijamuona. Na ndio maana siku zote mimi naambia Kumbuka, angalia watu wa kuwashabikia. Angalia watu wa kuwashabikia. Bro, unaona Diamond? Unamwona Diamond? Ukishabikia Diamond, yani siku zote huwezi kuja kujutia. Hata ukiwa na party yani chini ya mti sijui vichochoroni huko, Diamond atawasha ndinga, lazima atakuwepo kwenye kikao. Lazima atahudhuria, na akiwa labda nje ya nchi lazima atatuma wawakilishi wake. Ndio Diamond alivyo. Yuko karibu na mashabiki. Si watu tuliopo karibu na Diamond tuna enjoy life sana. Kumbuka akajikuta mpweke, tusingekuwepo Kumbuka angejikuta peke yake. Amna sijui kwa wewe unaweza kumshabikia mtu kama vile Dr. Kumbuka anamshabikia Konde Gang afu anakupost Insta story. Hajakuweka kwenye page yake. Kwa hiyo kaona ana uzito. Lakini Diamond anakuweka kwenye page, bado anatoa mchango, Bado anahudhuria kwenye sehemu uliyomwalika. Kwa hiyo bro, Kumbuka ajifunze kitu, na nahisi pale amejifunza kitu. Ingilikuwa mimi ndio Kumbuka, nitakiwa kuambia waandishi wa habari kabisa kama huku Konde Gang huku nilipotea njia. Huyu mtu hana utu. Bro, amie WCB.
Sasa nataka kuniambia.
Sehemu yenye upendo. WCB ni sehemu yenye upendo. Yaani ukiwa WCB una enjoy maisha. Kwanza ingilikuwa labda yeye yuko team WCB. Siku ile kwenye party yake, yani angekuta party nzima imejaa WCB nzima, imekuta watu kibao, pangekuwepo na eka eka, tungeendelea kuenjoy. Lakini Kumbuka kajikuta na watu wake wa karibu, wengi wamemtosa. Wengi wamemtosa. Kwa hiyo Kumbuka ajifunze kitu. Ajifunze kitu.
Okay, umesema Harmonize alimposti Dr. Kumbuka kwenye Insta story yake, na kwa jinsi ambavyo nilifuatilia hakuandika hata kitu. Ile ina maana gani?
Bro, hana uzito. Kamchukulia chawa. Kamchukulia kama Dr. Kumbuka ni chawa fulani hivi, kwa sababu angemchukulia kama na uzito, angejumuika na Dr. Kumbuka, angempost kwenye page yake. Sijui unaelewa, akaona nimpost Dr. Kumbuka kwenye page kabisa, moja kwa moja, ndachafua page yangu, page ya star. Bro, Diamond hana hizo, mwenye upendo wa kweli. Ana hizo. Yes, lazima ujue kutofautisha bro.
Aristote, sasa nataka uniambie ni kitu gani ambacho kilitokea chengine haukutegemea labda kama kingetokea kwenye party ya Dr. Kumbuka.
Vitu vingi bro, watu walikuwa wachache, hawakuwa wengi. Kwa hiyo waliojumulika na Dr. Kumbuka ndio watu wake wa karibu. Ukiwa na event yoyote, ukiwa na chochote, ukiona wale watu uko karibu nao siku zote unawasupport, alafu hawajaja kwenye kitu chako, manake hawakusamini. Manake hawajakusamini. Hata ukituma hela unaweza kutuma hela labda, sijui jamani hela mchango, hela si kitu. Utu kwanza. Sijui unaelewa bro. Je, wote wangetuma hela afu wasiende, hiyo pato ungefanyaje? Ungefanya na hela? Utu kwanza. Umeelewa? Dr. Kumbuka ajifunze kitu nimesema. Na hapo nikizani lazima atajua kufanya, atajua kutofautisha. Amie WCB, sehemu yenye upendo, sehemu yenye mafanikio bro.
Okay, amie sehemu yenye upendo Dr. Kumbuka. Baada ya party kuisha labda au ndani ya party pale pale ulimuuliza bwana ndugu zako wako wapi?
Nisingemuuliza kwa sababu najua siku zote masuperstar huwa wanapigaga simu. Huyo kafika, wafike kwa kuchelewa. Bro, mpaka watu viti vimeondolewa pale. Hamna cha superstar kufika, hamna sijuka huyu ndo kaniwakilisha, hamna nini. Pati kakata. Na nahisi Dr. Kumbuka mwenyewe alivyokuwa anaongea anakuwa anaangalia yuko attention, anaingia saa ngapi huyu? Anafika saa ngapi? Ola kamtosa.
Kwa hiyo Aristote ulikuwa unamchora tu jinsi ambavyo Dr. Kumbuka anavyoang'aa macho pale.
Anaangalia, lazima angalie. Ni kama vile mimi Aristote, nina party yangu labda soon, unajua mimi nitaoa. Sijui unaelewa. Nitachukua ukumbi Mlimani City. Alafu unapochukua ukumbi Mlimani City, alafu nimekaa yani lazima niwe na attention kama WCB, lazima watafanya, watani support mtu wao, watani support shabiki wao mkuu, watani support mwanafamilia. Alafu kila nikikaa naangalia saa 5, saa 6, saa 7 Diamond hajatokea. Saa 8 mama Diamond hajatokea. Sijui saa ngapi, sijui Queen Darleen hajatokea, Lava Lava hajatokea, sijui Rayvanny hajatokea, sijui bro. Lazima nijiulize why, mbona nilikuwa namaliza upepo wangu na tukano Aristote, huyo punga tu, huyo sijui Aristote unaongea sana kama mwanamke, Aristote hivi na hivi. Umuhimu wangu uko wapi? Lazima nijijaji. Lazima. Na ndio maana nashabikia WCB, ni watu wenye upendo. Tunaendelea kuenjoy maisha. Tukikwama tunasaidiana kimaisha. Yes.
Aristote, wewe ni team WCB muda mrefu sana umeanza kushabikia WCB, na hivi karibuni au kwenye wiki hii au mwezi huu hapa mambo mengi yametokea. Of course jambo kubwa ambalo limetokea kwenye wiki moja iliyopita ni kwamba Wasafi FM ilifungiwa. Watu wanasema kuwa Baba Levo alikuja na upepo mbaya au upepo mchafu. Comment yako ni ipi?
Amna kwenye sehemu ya biashara changamoto lazima ziwepo. Mdomo unaweza kukuteleza kidogo. Hizo changamoto zipo. Na nahisi changamoto ni moja ya mafanikio. Wamejifunza kitu. Sio unaelewa, wamejifunza kitu, wameupgrade baadhi ya vitu. Unaelewa? Lile tatizo lilitokea halitatokea tena kwa sababu WCB na watu ma professional. Sijui unanielewa? Washajua nini cha kufanya. Umeelewa kinachofanyika bro? Washaelewa nini cha kufanya. Siwezi nikaongelea vibaya Baba Levo kwa sababu yani hiyo issue mtu yote anaweza akakosea. Sio Baba Levo, hata Diamond anaweza akakosea chochote, wakafungia redio au wakamfungia yeye mwenyewe. Ni vitu vya kawaida kwenye lifestyle ya binadamu. Kwa hiyo Baba Levo ni hivyo, ashajifunza kitu, haitatokea tena. I hope ndio hivyo. Naamini kabisa haitatokea tena.
Okay.
Mji una mambo mengi, na kama ambavyo nimekwambia mwezi huu ni party tu zilikuwa nyingi, na Aristote ni mmoja wa watu ambao umeshughulika au uliattend kwenye hizo party. Tuzungumzie Bushi Party. Party ilikuwaje kwanza, kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Bro, WCB wakiandaa party inakuwa ni party ya kishua, smart, sijui elewa, HD, simple, yenye haina heka heka. Watu wote walikuwa smart, timu nzima ya WCB ilikuwepo pale, tumeenjoy na muziki mzuri. Nikizani umeona clip zimetembea, mtandao ulikuwa umechafuka. Sijui unanielewa bro. Unaelewa? Wengi hawajaposti lakini wengi wamechungulia. Kila ukiangalia huyu kachungulia. Wanakuwa wa comment lakini tunaona kabisa wanaangalia. Unaelewa? Tunaumiza vichwa. Kwa hiyo tumeenjoy sana, wamemaliza vizuri, redio imefunguliwa, matawi yameongezeka. Matawi yameongezeka. Si unaona tatizo limetokea kwa Baba Levo, afu walivyorudi hewani matawi yamefanya nini? Yameongezeka. Lazima wajue kutofautisha. Wale si muri wa moto Diamond. Yes.
Sasa kwenye Bush Party mule kuna vitu vilikuwa vinatokea vingi sana. Kuna clip moja inatembea, Vunja Bei alikuwa amekaa kwenye kiti alafu Gigi akawa kama amepakatwa naweza nikasema na Vunja Bei, nadhani sijatumia kauli mbaya. Na wewe ulikuwa ukichukua ile video kaa unaongea vitu fulani hivi. Hebu nidokezee kwanza, nadhani ni siri, unaweza ukashare na sisi. Gigi vipi kwa Vunja Bei?
Hamna.
Ni kapo mpya au?
No, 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 no. Vunja Bei ana familia yake, anajiheshimu. Ule ni mfanyabiashara maarufu. Ana maduka kama utitiri. Ana maduka kama utitiri. Yaani maduka ya Vunja Bei ni mengi kuzidi branch za NMB kwa Tanzania. Na sasa hivi nasikia nataka ku-upgrade, yani aende nje ya Tanzania kufungua maduka. Vunja Bei ni mfanyabiashara mkubwa, alafu ana upendo, anaongea na kila mtu. Kwa hiyo watu hasa mademu wakikwama kwama vile bado wakimlilia anaweza kuwasaidia. Huwa hana roho mbaya. Hata wewe ukisukua karibu naye ukilia njaa anakusaidia. Kwa hiyo ni mtetezi wa wanyonge kwa muda mwingine mimi namuita. Hana shida kwa hiyo, lakini kwenye mahusiano yana Gigymoney no, wanaheshimiana. Yes.
Sasa kuheshimiana kwa aina ile kweli ndugu yangu Aristote, unatuficha kitu ndugu yangu.
No, tulikuwa tuna enjoy, tulikuwa tumetupia vyombo, nafikiri tumekaa kama wapumbavu tu. Tulikuwa tunatupia vyombo, vyombo vikipanda kichwani, watu tunaendelea kuenjoy. Ndio maana starehe, ndio maana burudani bro. Yes.
Kwenye party mambo mengi yalitokea, of course, matukio yalikuwa mengi sana. Mimi ni mmoja watu ambao nimefuatilia vizuri ile party. Sasa kuna nyingine hii hapa, sikutegemea kwanza Aristote kuwa atakuja kuongea na Uchebe. Yaani kwa jinsi ambavyo Aristote alikuwa akimchamba Uchebe, akimwongelea Uchebe. Si mkakutana ukawa unaongea naye. Ni nini kiliwakutanisha na nini kilifanya mkaanza kuongea?
Sio kama mimi siongee na Uchebe. Uchebe ni mshikaji wangu wa muda mrefu. Toka yupo na Shilole, Uchebe ni mshikaji wangu. Alikuwepo nje, tumekaa mimi siti yangu ilikuwa imekaribiana na Vunja Bei. Sijui unanielewa. Alivyokuja kaka karibu yangu, tunapiga story vizuri. Yaani mimi na Uchebe ni my friend. Ingawa yani watu wako nje ya game wakiona wanajua wa maadui. Mimi na Uchebe ni friend kabisa. Hatuna ugomvi wowote. Siku zote tuna enjoy, tunapigana simu, tunachati hivyo. Na tukikutana hivyo tunaendelea kula maisha. Ndio hivyo sisi tulivyo. Hatuna tatizo, hatuna ugomvi wowote.
Aristote Uchebe huyu ambaye alisemaga scrub imekataa sura yake, rafiki yangu sasa hivi ni marafiki.
No, ni marafiki. Unajua muda mwingine kama unaongea ukweli ndio maisha urafiki umekufa. Mimi na Uchebe nishakwambia ni marafiki. Hatuna tatizo. Yaani kwa kifupi Aristote ni rafiki wa kila mtu. Rafiki wa kila mtu. Usije ukaona namuongelea mtu yoyote alafu ukafikiri labda mimi na adui naye. Sina adui na mtu yoyote.
Nikaona sasa wewe na Juma Lokole mnaanza kumjaza Uchebe. Uchebe bwana sasa hivi kawa brand. Uchebe siku hizi anampita hadi Shilole. Ni vitu gani Uchebe sasa hivi anampita Shilole?
Mimi sijui Uchebe hawezi kumpita Shilole. Haya ni maneno tu.
Bwana ni sauti yako, lakini nilisikia pale Uchebe bwana anampita Shilole.
Nakwambiaje bro, Shilole ni brand, ni star. Alafu ni star wa long time kwenye game. Tena ni star kabisa wa kike mwenyewe hajawahi kuchuja. Kama Uchebe kawa Uchebe, Shilole ndo amebrand. Sijui unaelewa. Sasa pale sasa Shilole nani Uchebe mwenyewe anajaribu kuji-upgrade, kutafuta ile brand aliyobrandiwa na Shilole isishuke chini, ndio hapo mwisho wa siku anapiga picha na boxer. Ndio hapo mwisho wa siku amepiga picha kwenye farasi. Ndio sijui anayekaheka. Unanielewa? Analinda brand yake Uchebe. Kwa sababu aliyempa brand ni Shilole. Kwa hiyo akidondosha Uchebe amekwisha. Na akidondosha tukienda kwenye event hatapewa kadi. Na akipewa kadi atakaa kule. Ushanielewa bro. Kwa hiyo lazima ilinde ili mambo yaende. Lakini sasa hivi amshukuru Mungu kwa sababu naona bosi mwenyewe Diamond amempitisha, yani amesema awe karibu na sisi. Kwa hiyo ukiwa karibu na Waridi lazima ufanye nini? Unukie. Uchebe sasa hivi ananukia kwa sababu yuko karibu na nani? Na Diamond. Kwa hiyo sasa hivi amenukia, ajaribu kujiongeza. Kwa sababu Diamond kama Diamond, Simba kama Simba.
Siku zote si mashabiki wake hatupi hela. Diamond agawi hela kwa mashabiki au kwa ndugu jamaa na marafiki, anakupa jina. Diamond anapokupa jina, lile jina aliyokupa, jiongeze sasa, ili jina nimepewa na Diamond, na litumiaje kibiashara ili niweze kufanya nini? Kutengeneza kipato. Ukiwa zezeta bro, na utabaki kwa zezeta. Lakini ukijiongeza Diamond asha kubrand, mambo yanaenda ndinga, utapushi ndinga, utajenga utakuwa na magari, sijui nyumba, vitu vingi, biashara zako zitakuwa, utainvest pesa kupitia brand aliyokupa Diamond. Yes.
Kwenye clip ambayo mlikuwa mmesimama na Uchebe, wewe na Juma Lokole, alisema anataka kwanza sijui kupiga picha na boxer, na of course Watanzania tumemjua Uchebe kwamba ni mtu fulani viwadini sana. Hii unaiongeleaje?
Amna Uchebe kwa dini kama dini anaongea dini, lakini vitendo vyenye Uchebe anavyofanya na dini ni vitu viwili sasa hivi tofauti. Uchebe anazungumzia dini kama vile kujikinga na maovu anayoyafanya. Sijui unanielewa. Huwezi kuwa wewe ustazi alafu ukapiga picha na boxer, alafu hiyo boxer yenyewe ukaposti kwenye mtandao wa kijamii. Sijui unaelewa. Ndio maana nakwambia Uchebe analinda brand yake.
Okay, kama ambavyo nimekuambia kwenye party mambo mengi yalitokea, lakini kuna kipengele kimoja ambacho Diamond na Shilole walikuwa wamesimama na Diamond alichukua mic akasema kuwa nakupenda Shilole kama ambavyo unampenda Uchebe. Hii ina maana gani kuwa wazee mnafanya zile za chini chini ili warudiane au ni vipi?
Wanandoa au wapendanao wanapokorofishana, mtu wa nje usiende front, kwa sababu anayejua mapungufu aliyofanya mpaka Uchebe kaachana na Shilole ni Uchebe mwenyewe. Sisi hatuyajui. Uchebe alikuwa anaishi na Shilole kwa undani, wanajua wao. Utakuja kuingia kusema unataka warudiane kweli, utaonekana hamnazo. Sijui unanielewa? Hivi vitu huwezi kuingilia bro. Yes.
Uchebe bwana, mimi eti Uchebe tena hadi namtaja Uchebe watu. Aristote, nikurudishe nyuma ndugu yangu, ulisema bwana Uchebe yeye kaolewa na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi unasema tusiingie front kwenye vitu vya ndoa au huwezi kuongelea ndoa ya mtu. Hii imekujaje? Kuna kitu umejifunza au Uchebe alikufuata akakupiga mkwara na vitu kama hivyo?
Kwani kuwa kuolewa au kuwa Mario au kuishi na mwanamke mkifunga ndoa sio mke wako? Si ni mke wako? Yule alikuwa ni mke na mume halali kabisa. Sijui wamefunga ndoa ya Kiislamu, na ndio maana Uchebe mwenyewe akifanywa interview anasema nimetoa nini? Talaka. Kwa hiyo wale ni wandoa, tusiwajaji sana. Kwa hiyo maswali mengi ya Uchebe na Shilole inatakiwa umfesi Shilole au umfesi nini Uchebe, ndio atakupa majibu sahihi. Mimi nikiongea ndaongea uongo tu. Hapa takuwa umenionea tu, unanijaza. Yaani kama unanipiga starter niongee uongo ili mwisho wa siku nionekane mgomvi, nitukane kwenye Instagram, wewe uendelee kuenjoy. Yes.
Uchebe alikuwepo kwenye party na Shilole pia naye alikuwepo kwenye party, wewe pia ulikuwepo kwenye party. Niibie siri, haukuona wawili wale labda wamesimama pembeni wanaongea?
Bro, ule umeme wao ulikuwa ni umeme wa msuguano. Kila mtu hataki kumfesi mwenzio. Huyu akienda kwenye stage, Uchebe hawezi kusogea. Tukisimama tumecheza, huyu yani kama vile wanaviziana kimya kimya hiyo bro. Kama vile wanaviziana, hawajakutana mpaka vile party imeisha, kila mtu akaondoka kivyake. Pale kwa kifupi, mapenzi sasa hivi hamna. Kila mtu ame move on. Yes.
Kwa jinsi ambavyo unaangalia unasema mapenzi hamna, lakini kuna ile ukimuona ex wako labda kuna karo fulani hivi anakuambia nimemiss, unajua zile. Haukuiona hiyo kwa mmoja wapo kati ya wawili?
Huwezi kuiona hiyo kwa sababu iko moyoni. Uchebe ndo anajua akimuona Shilole, je, muona mpasuka pa? Au Shilole akimuona Uchebe roho inapasuka pa? Wao ndio wanaojua maumivu wanayopata. Mimi siwezi kujua. Mimi siwezi kujua.
Okay, ni tukio gani ambalo lilitokea kwenye Bush Party Aristote kufurahishwa nao, au star gani alizingua?
Kwa pale hamna aliyezingua, hamna aliyezingua. Niseme wote walikuwa wako okay. Mimi naona kila kitu kimeenda fresh. Ingawa mwishoni mwishoni kabisa Gigymoney anataka kuanzisha ule John Cena. Yaani mwishoni kabisa Gigymoney anataka kuanzisha John Cena. Unajua Gigymoney hajawahi kuacha ni sherehe yote salama. Alivyotaka kuanzisha John Cena akamwambia Gigymoney hebu tulia. Walivyoambia tu tulia. Nimeona sasa hivi Gigymoney kafanya katulia. Lakini kidogo yani wamekosa tu yani kidogo kabisa Gigymoney alikuwa shaanza kuanzisha nini? John Cena. Basi na ilivyotulia, party imeisha vizuri, tumeenjoy, tukaacha mindinga yetu tukaenda home. Yes.
Kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana mara baada ya party ni jinsi ambavyo Zuchu alivaa. Watu wanasema kuwa Zuchu anazingua sana pale anapokuja swala la mavazi. Wengine wakaanza kutania kuwa amevaa shati la Baba Levo na vitu kama hivyo. Hii kwako ikoje? Zuchu ni kweli anazingua kwenye mavazi au designer wake au mtu ambaye anamdesignia nguo ndiye ambaye anazingua?
Bro, Msipangie watu mavazi. Yule ni star. Zuchu sasa hivi ni brand. Kabrandiwa na Diamond. Yuko kwenye lebo, kwenye lebo kubwa, yani yuko kwenye brand kubwa. Wasimpangie mavazi. Alafu mwili wa Zuchu unamruhusu mavazi yoyote. Hana kitambi. Sijui unanielewa eh? Hana nyama nyama zile sijui zilizoshuka kama vile sijui kanyoka, bado kilomita ni chache. Kwa hiyo yani mwili wake unamruhusu kuvaa, wasimpangie mavazi. Wamwache Zuchu aendelee kuenjoy life. Sijui unanielewa? Au wanaongea hivyo, wanaongea hivyo, sijui Zuchu hivi na hivi na hivi. Bro, ni wivu tu. Wote wanatamani ile nafasi lakini ndio haiwezi kuwa kwa wote. Yes.
Anyways, kama ambavyo nimekwambia mambo ni mengi sana mwezi huu yametokea kwenye mitandao, kila mtu anazungumza la kwake, lakini kitu ambacho kimetrendi sana ni kuhusiana na Tanasha Donna, ukaribu wa Tanasha Donna na Hamisa. Kama ambavyo unajua hawa ni mabebi mama wa Diamond Platnumz. Ukaribu wao unauzungumziaje?
Ah, leo nimeniuliza vitu vingi sana. Unajua nimeniuliza vitu vingi, hatumalizi tu. Yaani tunatoka huku tayari tushakuwa Kenya.
Bado mawili ya mwisho.
Tulikuwa Tanzania, sasa hivi tumekuwa Kenya. Hebu tuliweke pending afu tutaliongea siku nyingine. Kwa sababu naona sasa hivi umevuka mpaka sasa. Unanielewa eh? Yes.
Okay, basi ile hapa la mwisho naona kama unataka kunikataa. Hivi karibuni tumemwona Diamond Platnumz amempost Mimi Mars kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika jinsi ambavyo anajisikia kuhusiana na mwanadada yule, na akasema kuwa labda timing zake hajui zinapofeli. Vipi bana, kuna vitu vinaendelea chini kwa chini, Diamond anataka avute mzigo au ni vipi? Aristote.
Yaani bro, wewe kabisa kwa mawazo yako na akili yako unaona kabisa Diamond yani angemtaka yule demu, yule demu angizingua wala angemsumbua. Wewe unavyoona? Eh? Kawapiga tu starter. Diamond hawezi kumwacha mtu salama. Hii ingekuwa kimya kimya na usikute kashamaliza. Usikute kashamaliza bro. Diamond asingefanya yale. Diamond ni kimya kimya kabisa, yani ni bunduki fulani sio tu mlio. Kimya kimya hiyo. Sio mpaka pale kawapiga tu starter. Lakini Diamond hawezi kumface yule demu afu demu kazingua. Diamond mwenyewe nahisi sasa hivi anaomba aroge wapi ili Diamond aingie kwenye anga zake. Kwa hiyo hamna kitu pale. Hamna kitu bro. Diamond asingeonesha vile. Eh? Asingeonesha vile. Naomba unielewe.
Sio kwamba kwa sababu unasema Diamond of course mtoto akimtaka anaweza akampata kwa muda ambao yeye anataka kwa sababu ukubwa ambao wanao. Na naamini sio watoto wako hivyo. Sio kwamba imetokea Mimi Mars labda alimvimbia Diamond kwa zile skendo zake, kwa yale matukio ya Diamond ya mabebi mama na nini.
Sasa angimvimbia Diamond angekuja kwenye mtandao, akubali kunini kuzailika. Si angekaa nalo moyoni kimya kimya hiyo. Bro, jiongeze huyu mtu mzima. Jiongeze huyu mtu mzima. Hamna kuvimbiana pale. Yes.
Kuna kitu kinaendelea lakini kati ya Mimi Mars na Diamond.
Sijui. Mtafute Diamond mfanyie interview afu muulize wewe na Mimimazi kuna lolote inaendelea au Mimimazi ukimuuliza atakupa majibu. Sasa hivi nikisema kuna kitu kinaendelea nitaongea uongo. Tunataka nitukanwe Instagram. Sijui chochote. Wanaojua ni wao. Mimi nimeongea nilichokiona kwa macho, comment, vitu kama hivyo.
E bana, huyo ni Aristote mzee wa vikao. Nadhani umesikia kile ambacho amekiongelea. Mshikaji ana story nyingi sana za mjini hapa. Nadhani umeenjoy. Mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri kupita Carrymastory TV sio mwingine ni Danson TK Handsome Boy, na mimi ni jirani yako Nikitozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow, na shout out kwako pia wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Until next time, boom.
Carrymastory Live.